Twende tuangalie watu ambao hawakutii maagizo ya Bwana. Wako waliotii na wako ambao hawakutii, lakini ndani ya Biblia wako wengi. Mimi leo nitakufundisha tu kwa uchache hao. Mtu wa kwanza ni Farao. Haleluya. Farao, na wako watu wengine zaidi ya Farao. Farao, Farao, Farao. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 4. Tuone hapo. Biblia inasema Kutoka 14, 15 mstari wa 4. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo tunaanza kuona Farao na jeshi lake lote walijikuta wameangamia. Kwa nini Farao na jeshi lake wanaangamia? Farao kwanza hakutii maagizo ya Bwana ambayo Mungu alimtuma Musa, akaenda mpaka kwa Farao, anamwambia Bwana, waachie watu hawa, Bwana mimi ameniagiza kuwatoa kwenye hii nchi niwapeleke kwenye nchi yao ya ahadi ambayo Bwana amewapa. Farao hakuweza kutii maagizo hayo, akapigwa mapigo 10 ambayo unaelewa yote. Pigo la 10 ambalo lilikuwa ni kuwa kila mzaliwa wa kwanza kwenye lile taifa. Vilitokea vifo ambavyo havijawahi kutokea. Lakini baada ya hapo aliamua kuwaachia wana wa Israeli waende, lakini bado aliwaendelea kuwafuatia kwa nyuma. Kwa hiyo Farao kama angeweza kutii sauti ya Bwana, na ukiangalia Misri kwa historia vizuri, Misri iko Afrika. Afrika tuna upendeleo sana. Afrika ndiko ambako Yesu pia aliweza kulelewa. Bwana pesa sana. Afrika ndipo ambapo pia Yesu aliweza kuoga hata maji ya mto Naili ambayo ndio ziwa Victoria. Alikaa Afrika. Misri imetumika, wengi wamekimbilia pale kwa Afrika. Bwana pesa sana. Kwa leo ukiangalia Afrika ilivyo, ndivyo ambavyo unakuja kuona hata bustani ya Eden kuna vitu vingi sana ambavyo viko Afrika, haviko nje. Biblia inasema kwenye bustani ya Eden dhahabu zilikuwa nyingi sana. Angalia leo Kongo ilivyo, imebarikiwa na dhahabu ziko nyingi sana. Haleluya. Angalia leo Tanzania, kuna namna ambayo ni pekee sana. Nisikupeleke huko, turudi hapa. Kwa hiyo unaanza kuona Farao kama angesikia akatii, asingepatwa na haya ambayo yaliweza kutokea. Lakini kwa kutokutii maagizo yaliweza kupelekea aweze kupata mapigo, yaliweza kupelekea jeshi lake na mwenyewe waweze kuangamia. Usipotii maagizo ya Bwana, wakati mwingine unafungulia uharibifu kwenye maisha yako bila kujua. Mwana wa Mungu, tii maagizo ya Bwana. Ukitii maagizo ya Bwana itakuwa kwako na itakuwa kwako. Haleluya. Amesema usizini, usifanye uasherati, wewe utii. Ukienda ukaonjaonja huko, matokeo yake kuna ugonjwa, hujatii. Kwa viko vitu ambavyo tunapoacha kutii itakuwa, haleluya, atakayeua kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Vitu hivi vipo, usipotii manake itakuwa hivyo. Haleluya. Kwa nini? Ni vitu ambavyo viko ndani. Kwa unaanza kuona maagizo ya Bwana ni ya muhimu sana, lakini usipotii yanatokea kutokea. Mtu mwingine ni Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa 6 utaweza kuona hapo kwa nini Samueli alichaguliwa, no, Sauli alichaguliwa kuwa mfalme wa kwanza wa taifa hili. Akatembea na Mungu, baadaye akaacha kutii maagizo ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu alimwambia sehemu ambapo Bwana alikasirika kabisa. Aliambiwa nenda kawapige Waamaleki, kauwe kila kitu kilichoko pale, kawaangamize mifugo, kila kitu, kapige kabisa. Yeye alipokwenda kule hakuweza kuwapiga, hakuweza kuangamiza. Akachukua mateka, akamchukua na mfalme Agagi, akachukua na mifugo, akarudi naye kwenye taifa lake. Bwana ilikuwa ni chukizo sana ile ambalo lilifanya. Mungu akamkataa. Kwa nini? Amempa maagizo. Na hawa Waamaleki walikuwa wanalitesa sana taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu akaamua kwamba waangamizwe wote. Yeye akapuuza maagizo.
Bwana akaweza kumwacha. Lakini tunaanza kuona ukisoma maandiko haya, Sauli aliuawa, tena aliuawa kifo kifo kibaya, akafa. Kwa nini? Alimwacha Bwana, aliuawa. Kwa unaanza kuona kupuuza sauti ya Mungu, maagizo ya Bwana kunafungulia uharibifu kwenye maisha ya mtu, na uharibifu huu hautokaa kwako, utakwenda kizazi na kizazi. Chunguza, kuna mambo gani wewe uliwahi kuyasikia ukayapuuza, alafu yale uliyoyapuuza ndio ambayo unayaishi na ndio ambayo yanatokea kwa watoto wako. Kwa nini? Unapopuuza agizo litatokea mbele kwenye uzao wako, lakini unapolibeba agizo na kulifanyia kazi, maana yake umefunga mlango wa uharibifu kwenye maisha yako. Leo hapa tuko mahali hapa, yako maagizo mengi ambayo Bwana anatoa kwenye madhabahu hii, tunayashika, tunayatendea kazi, tunaishi nayo, tunayazingatia au tunayapuuza. Kwa hiyo kadri unavyopuuza na kadri unavyo, maana yake iko namna ambavyo unatengeneza uharibifu kwenye maisha yako bila kujua. Ila ukishika maagizo ya Bwana yatafanyika kuwa mbegu. Ukitenda, maana yake utakuwa umetenda kwa maana ya kwamba kumzalia Bwana matunda. Bwana asifiwe sana. Watu wengine, Adam na Hawa, wazazi wetu hawa walipuuza, Mungu akawaondoa nje bustani ya Eden, wakaanza kupambana na mazingira ambayo kimsingi hayakuwa yameandaliwa. Mungu alikuwa amewaandalia, lakini kwa kupuuza maagizo wakatoka kwenye mazingira, wakaanza kujipambania. Ndio maana leo unaona watu wanapambana ili wapate kula, lakini kimsingi Mungu alitengeneza mazingira. Kwa hiyo nje ya mazingira mwanadamu anaanza kutafuta nakulaje. Haleluya. Nje ya mazingira mwanadamu anaanza kuwaza ninavaaje, lakini kwenye bustani ya Edeni vilikuwepo utoshelevu ndani yake. Nje ya mazingira mwanadamu anaanza kuwaza ni kuua. Wangekuwa ndani ya bustani ya Edeni, hata waliozaliwa kwenye bustani ya Edeni wasingewaza kuua. Nje ya bustani ya Edeni mwanadamu anapata wivu, anaua mtu ambaye anafanya vizuri mbele za Bwana. Hata leo roho za kina Kaini zimo makanisani, hata kama washiki upanga na kuwaua watu, lakini wanaua mioyo ya watu, wanawaua. Kwa nini? Wanafanya vizuri mbele za Bwana, wanaenda wanaanza kupanda mbegu mbaya. Unafanya, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Hawa ni akina Kaini ambao wanafanya. Mimi nikwambie, wakati mwingine hatupati matokeo kwa sababu ziko roho za watu ambazo tumeziua kwa maneno na kwa vinywa vyetu. Hii ni mbegu iliyo mbaya ambayo inabeba laana, ambayo inabeba kutokufanikiwa kwa mtu. Bwana Mungu, acha, shika maagizo, fanya. Nafasi unayokufanya fanya. Mungu anajua ndani ya vilindi vya moyo wako, fanya. Haleluya. Lakini mtu mwingine kwenye Biblia, Samson, aliambiwa utakuwa mnadhiri wa Mungu, kazi yako ni kuangamiza Wafilisti, usitoe siri ya asili ya nguvu yako, iko kwenye nywele. Akapuuza maagizo, akamwambia Delila, Delila akamuuza, akatobolewa macho. Kwa hiyo alitimiza agizo la Bwana baada ya kutobolewa macho na nguvu zikawa hazipo, akarudi mbele za Bwana akaomba rehema na akamwambia Mungu, naomba unipatie nguvu tu angalau nitimize. Wakati mwingine ukipuuza, yamkini usife, yamkini usifanyaje, lakini utakuja kushtuka kuanza kutimiza maagizo ya Bwana wakati huo uharibifu umeshakuwepo mkubwa kwenye maisha yako. Ni heri ukubali kutii maagizo ya Bwana kwa vile ambavyo unaisikia sauti ya Bwana na kufanya kila inapoitwa leo katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Sema amen.